Hii yote ni kuhamasishana mashabiki, wanachama tuweze kukata tiketi na kwenda kuijaza Benjamin Mkapa. Tuna jambo kubwa.
Nikimnukuu msemaji anasema mpaka saizi Mwarabu anaongoza 2, Simba 0. Kwa hiyo kwa kusawazisha kwanza tujaze uwanja ili iwe 2-2.
Yaani tukijaza uwanja inakuwa ni 3-2.
Ukijaza 3-2.
Tukijaza ni 3-2. Alafu sasa tukishamaliza kujaza wachezaji watamalizia na wanatuongezea 3, inakuwa ni ngapi? 6-2.
Ukiangalia mchezo wa awali mmetoka suluhu ya bila kufungana. Mchezo huu hakuna matokeo mazuri ya Simba zaidi ya kushinda tu ili kwenda hatua ya makundi. Unazungumziaje mchezo utakavyokuwa na matarajio yako?
Matarajio ni makubwa. Kwanza mechi ya kwanza tumeiona ilikuwa mechi kidogo ya tafu. Timu zote zimepambana, lakini mimi naona kama Simba iliwini kwa sababu ilikuwa ni mgeni wa mchezo. Kwa hiyo naamini mwalimu kajipanga vizuri, kaona madhaifu katika mechi iliyopita, target aliyoenda nayo ameipata, lakini hapa lazima aje kwa mfumo fulani wa kufunguka. Tunahitaji matokeo, na unapohitaji matokeo huwezi kucheza tena kwa kudefense, lazima ufunguke utafute matokeo. Kwa hiyo naamini nafasi ya nyuma ilikuwa vizuri sana, kiungo kilikuwa bora. Pale mbele hawakuonyesha makali kwa sababu ilikuwa lazima nguvu kubwa iwe katika kuzuia. Kwa hiyo sina shaka atafanya kazi yake vizuri vilivyo na wachezaji watapambana kuweza kupata pointi 3. Sisi mashabiki kazi yetu tushaanza kuimaliza. Tunawaachia wao kwenye zile dakika 90.
Wanasema Simba inapocheza kwa Mkapa ni tofauti na inapocheza popote. Unaamini mapema Jumapili shughuli ama moto Mwarabu utamwakia?
Yaani mapema sana kwa sababu kwanza mechi iko muda rafiki, mechi ni saa 10 mpaka kabla jua halijazama tushajua mbivu na mbichi. Na historia yetu ni bora kwa Benjamin Mkapa, hatuna historia mbaya. Yaani ukiangalia kwenye matokeo ya kuja kutolewa Mkapa hazizidi mechi moja au mbili kwenye hatua hizi za shirikisho na Champions League. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, tunahitaji kwenda kushinda, na unashindaje? Lazima uwe bora pia kwenye kiwanja. Wachezaji wetu tunawaamini, performance ya hali ya juu. Ni ongezeko tu kidogo kidogo, yani kale kama muunganiko, kwa sababu tulienda Libya kule tuliweza kupata suluhu, kwani tunakuja hapa nyumbani tusipate pointi 3. Kwa hiyo matarajio ni makubwa sana.
Hamasa imeanza jana Kibaha, leo tuko Mbagala na inaendelea kwa siku nzima mpaka kesho kufunga hamasa kwa ajili ya kesho kutwa. Unaionaje mwitikio wa mashabiki?
Mwitikio ni mzuri na mwitikio ni mkubwa. Leo tumeanzia Taifa, tumepita Stereo, tukaenda kwa Ziali, tumekuja Mbagala. Tumeona kwamba watu wanakata tiketi kwa wingi na wamefurahi kwa sababu tumewafikia. Nafikiri hii hamasa inaleta ile morali pia kwa watu ambao hawajui tukio gani linaendelea, wanapata picha kwamba kuna mechi fulani inachezwa Jumapili. Lakini pia tunamaliza hamasa, tunaenda kwenye kituo cha watoto yatima. Pale tunaenda kuchukua baraka, japo nyinyi hamjui tunaenda kufanya, tunaenda kuchukua baraka kuelekea mechi yetu. Lazima turudishe kwa jamii. Kwa hiyo leo tutakuwa nao pamoja pale kuikamilisha hamasa yetu. Na hii yote ni kuwahamasisha wanachama na mashabiki ambao mpaka muda huo hawajakata tiketi zao, wakate tiketi tukaijaze Benjamin Mkapa.
Asante sana Bibi Mary.
Thank you.
Kwa jua hili Mwarabu atokaje sasa?
Na ngoma saa 10.
Yaani kwa mafuta haya tunahitaji kumkanga Mwarabu. Mafuta ya hatari kaka. Mafuta hatari Mvimba. Tunamkanga.
Jukumu la mashabiki ni kujaza uwanja.
Na ndio maana tuko mtaani tunafanya hamasa, tumekuja Mbagala hapa, wanetu wa Mbagala. Nuneni tiketi tukaujaze uwanja. Msemaji atuambia Mwarabu akati anaongoza goli 2.
Mpaka sasa hivi.
Anaongoza goli 2.
Kwa hiyo mnataka kwanza mzikomboe.
Sasa sisi mashabiki sasa zile goli zetu 2.
Mnazisawazisha kwa kujaza uwanja.
Kujaza uwanja, kushangilia mwanzo mwisho. Wachezaji watupe matokeo uwanjani. Sijui umenielewa eh? Basi alhamdulillah tunamwomba Mwenyezi Mungu wachezaji waamke na hali, waamke na nguvu.
Imani yako nini?
Mwarabu hatoki.
Unajua kabisa kwamba kwa namna yoyote Simba inahitaji ushindi.
Ndio
Suluhu ama suluhu ya namna yoyote haimsaidii.
hatuhitaji suluhu. Uwanja wa Mkapa hakuna Mwarabu yote asiyojua. Tunahitaji matokeo ya kushinda, tukaange mtu tuondoke zetu watu.
Tumekuja
Tunawaambia kwa Mwarabu tunamkaanga siku ya Jumapili kesho kutwa saa 10 kamili, Mwarabu anakufa vizuri tu.
mafuta ndio mnatengeneza.
Unaona mafuta tunayatengeneza hapa mpaka mwenyewe tunaona tunajikaanga wenyewe, tunajimwagia mpaka maji ili ujue kwamba Mwarabu anaenda kufa vipi. Sisi tunachoomba mashabiki tukaujaze uwanja Mkapa kama kawaida yetu, na sisi tunaenda kuujaza.
Kweli.
Sasa hivi sisi tunajua kwamba Mwarabu anaongoza 2-0 mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi. Mwarabu anaongoza 2.
Sisi hatujatoka draw. Mwarabu anaongoza 2-0. Kwa hiyo sisi tunaenda kuzisawisha zile 2-0, alafu tunatafuta za kwetu sasa. Maana goli 5 anakufa Mwarabu hapa.
Mwarabu anakufa.
Hakuna mabululu wala nini. Hapa ni Fernandes tu. Lazima tukiamshe wana Simba, natakiwa tujaze pale Jumapili.
Na tunaujaza kweli.
Tunaujaze uwanja kama kawaida yetu. Simba iende kwenye makundi.
Asante sana.
Pamoja.